Mheshimiwa Waziri, napenda kuongelea mafanikio yaliyotokana na Royal Tour, na ndio hasa yametuleta mahali hapa pia. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Waziri, inaungana na Watanzania wote kwanza kumpongeza rais wetu kama nilivyosema, kwa kuitangaza nchi yetu kimataifa na kuvutia watalii wengi kupitia filamu ya The Royal Tour. Na wote tumekuwa mashahidi kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la utalii wa ndani na nje. Kama hospitali ya umma, Mheshimiwa Waziri, tunalo jukumu la kuhudumia wageni na wenyeji, na hivyo nafasi hii imetulazimisha kuona umuhimu wa kuanzisha huduma za dharura kwa watu maalumu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi, wageni pamoja na viongozi wanaohudhuria vikao mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha. Haya yote ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitangaza nchi yetu kimataifa na hivyo kuvutia wawekezaji wengi kuja ndani ya nchi.
Huduma za dharura ni huduma msingi. Wako wataalamu wa afya hapa. Ni hakika, ni ukweli usiopingika. Huduma ya dharura ina uwezo wa kuokoa maisha ya binadamu kwa asilimia 99 kabisa. Ukiweza kuwa na huduma za dharura zilizo bora, zenye wataalamu, vifaa, ujuzi huo tunaosema ubingwa na ubobezi, hafi mtu. Uongo kweli? Hafi mtu. Akishafika hapo hospitali mtu afanye nini? Hafi. Kwa sababu pale kwenye huduma ya dharura wataalamu wetu wa afya wanakuwa na uwezo na vifaa vya kufanya utambuzi wa haraka wa mahitaji ya huyo mgonjwa na nini kinapaswa kufanyika ili kuokoa maisha yake. Lakini mgonjwa ambaye anatakiwa kuchukuliwa kidharura, alafu uanze cheti kwanza dirishani, kutoka dirishani tunaenda wapi? Haya, malipo yamelipwa, bado. Alafu ukitoka malipo na hayo na hayo na hayo, mpaka uyamalize hayo, umeshahatarisha maisha ya nani? Ya mgonjwa. Sasa hiyo ni huduma ya dharura kwa ujumla wake ambayo tayari sisi kwenye hospitali hii tunayo. Lakini leo tunasema tutakuwa na huduma ya dharura pia ambayo ina viwango vya kuweza kuhudumia viongozi wa kitaifa, watalii na watu wengine ambao wangeweza kuihitaji kwa viwango vya kimataifa. Jambo hili tulilolifanya leo, lakini na uwepo wa huduma ya dharura kwenye hospitali yetu, hilo ni jambo muhimu, na hizo ndo standardi za kimataifa na zimeasisiwa kwa nguvu sana na bingwa wetu mwenye maono, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mageuzi ya muda mfupi sana, ndani ya miaka mitatu minne tumeshaweza kufika kwenye viwango vya kimataifa. Uwekezaji uliofanywa ni zaidi ya trilioni 6.3 katika nchi yetu. Tusipotunza uwekezaji huu, tukirudi nyuma mpaka kuufikia uwekezaji huu tena, itatugharimu miaka mingi mingine ijayo huko mbele. Kwa hiyo kila mtu awe na wivu wa uwekezaji uliofanywa na serikali yetu kuhakikisha kwamba haturudi tulikotoka, lakini tunasonga mbele. Mmemsikia yule kiongozi niliyekuwa naye hapo ambaye anawakilisha Mahakama ya Afrika Mashariki. Anasema sasa, yani ameshagundua kwamba hakuna haja ya kupeleka tena wagonjwa nje ya hapa Arusha. Kumbe tulipokuwa tunakuja kwa mikutano, wagonjwa wengi walikuwa wanapelekwa nje ya nchi yetu. Na anaridhishwa huduma, uzoefu, ubobezi, vifaa tulivyo navyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunaungana pamoja kutunza maendeleo haya kwenye sekta ya afya vema, na tutambue tuna wajibu wa kulijengea taifa letu sifa na heshima kubwa Katika kuhakikisha sekta ya afya inakuwa ni sekta inayochangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi ya Tanzania.
Lakini pia niwapongeze watumishi wetu kwa kazi nzuri sana wanaoifanya. Mimi sijawahi kuja hapa kwa sababu sijawahi kuwa na mashaka na kazi yenu. Zipo taaluma unaweza ukaendaenda kila mara, lakini taaluma ya hii ambayo ni muhimu na nyeti, unaacha taaluma ifanye kazi, na pale ambapo huoni matatizo yanayoweza kukusibu mpaka kiongozi kanyanyuka, basi unaamini management inasimamia vyema. Kwa hiyo hongereni sana na hongereni sana management. Pamoja na ukaribu tulionao, ilikuwa rahisi tu kusema unapita, lakini sikuona sababu ya kufanya hivyo kwa sababu taarifa za mara kwa mara nazipata kupitia RMO. Kwa kweli sina maneno mengi. Nimekuomba MRI, umeniahidi kunipatia, na niliomba si kwa sehemu nyingine, bali nilitaka ikae hapa hapa ili watu watakapokuja wapate huduma zote, kwa sababu uwezo huo tunao na wataalamu tunao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto mbili kutokana na kukosekana kwa state of art health facility, hospitali kubwa ya kibingwa na bingwa bobezi hapa Arusha yenye uwezo wa kushirikiana na huduma za hospitali za Afrika Mashariki. Changamoto hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya zoezi la leo nadhani kama niifute vile, kwa sababu eneo lililolifungua leo ni moja kati ya state of art kwa nchi yetu. Kwa hiyo nadhani changamoto hii inabidi tuiondoe.